Tupo na shuhuda namba moja kabisa wa tukio hili ambalo limetokea hapa alfajiri katika jengo la Dem Plaza, ambapo inataarifiwa kwamba kuna mwanaume mmoja amejirusha kutoka ghorofa namba 4. Huyu mama unayemwona hapa anafanya biashara kuuza vitafuno asubuhi na ni pembeni tu mwa hili jengo ambalo hiyo taarifa imetokea. Mama, habari za asubuhi?
Salamu kaka, za kwako?
Salama. Poleni kwanza kwa hicho ambacho kimetokea.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sabina Vitali Majengo.
Sabrina, unaweza ukashare na sisi ambao tumefika tumechelewa kuhusiana na tukio ambalo limetokea hapa asubuhi ya leo.
Tunaweza kushare kidogo maana sisi ndo tunaowahi asubuhi. Ila baada ya kuwahi asubuhi ndo ile tukio tuliliona. Tuliona hilo tukio lakini mida ya saa 12 kasoro. Ilikuwa kama ajali, yani tuliona kama vile mtu amegongwa lakini ni kama kitu kimedondoka. Ila wakati huo kinatokea tulikuwa ndani. Baada ya kusikia kimedondoka ndo tukatoka nje. Hivyo toka nje tukakuta mtu amelala pale. Ila kwa wakati huo alikuwa bado, yes, alikuwa bado alikuwa anatingishika, lakini hatukuweza yani sisi tungefanyaje kwa sababu hakuna bodaboda, hakuna gari, tulikuwa ni sisi wenyewe afu bado giza. Saa 12 kasoro maana bado giza. Kwa hiyo ila kwa asilimia kubwa kwamba kitu kilikuja, asilimia kwamba kimedondoka. Ndio tulishuhudia.
Dada yangu Sabrina, wakati tunazungumza na watu wengine walikuwa wanazungumza mengi kwamba alikuwa ametoka kuswali kule juu, wengine wanasema labda ameteleza, kama umetuambia hapa kama ajali ameteleza, au alikuwa na nia kweli ya kujirusha. Unaweza ukatuambia ukweli ni upi? Alikuwa ametoka kuswali
Kutoka kuswali, hizo taarifa tulikuja kupata kwa mlinzi ambaye alikuwa analinda leo. Akatushirikisha kwamba sisi ndo tulimuuliza shida nini, maana eneo liko kwenye tukio lake. Ndo akasema kwamba huyu mtu alikuwa anaenda kusali. Alikuwa anaenda kusali juu. Na kusali juu na hisi ni namba ya juu kabisa ya mwisho. Lakini anavyoeleza kwamba aliingia alafu kwa muda huo mchache akajirusha.
Na ni mkazi wa hapa au anafanya kazi ni katika hili jengo au
Hatumfahamu kabisa. Kwa mfano kama mimi simfahamu kabisa, ila labda kama ni walinzi wenyewe ndo wanakaa pale mlangoni, wanaingia watu na kutoka, wanaingia na kutoka, ni rahisi. Ila watu wangu ni kama wateja wanaokuja wananunua. Kwa hiyo ingekuwa ni mtu ambaye ni familia, kwa hiyo nahisi ninge kwamba huyu ni mteja wangu wa kila siku. Alafu pia alipodondoka pale mimi niliogopa kwa kweli kusogea kwenye uso. Kwa hiyo nilimuona kwa hivi akiwa amelala na ndio hivyo hivyo nilivyomuona.
kuhusiana na jinsia yake, maana watu wengine pia wanachanganya. Tumehoji wawili wanasema ni wa kike, ni jinsia gani?
Mwanaume.
Kadiria umri wake anaweza kwenye miaka mingapi?
Kadiria umri wake kwenye miaka 28 au 30.
Stress labda unavyoona wewe, stress, madeni au issue za kimahusiano zaidi.
Aise, kwenye maisha haya yana changamoto nyingi. Huwezi kujua mtu labda alikotoka, kuna makwazo, kuna unaposema stress, kuna mapenzi pia ni rahisi kufa. Maana yenyewe inakuwa na kasi zaidi kuliko vitu vingine. Kwa hiyo huwezi jua kati ya hivyo vitu ni kipi ambacho kimemsibu kaka wa watu kwa kweli.
Malizia, unawashauri nini sasa vijana kuhusiana na matukio kama haya, kujitoa uhai wao wakati taifa bado linawategemea au labda familia pia zinawategemea?
Aise, kwa maisha ya vijana ambao naweza nikawashauri, kwa mimi binafsi, ni kama una kitu kiko moyoni kinakusumbua, ni vyema ukakiweka wazi. Kuna makanisa, kuna watu wazima, kuna sehemu unaweza kwenda ukakaa kimya mwenyewe au ukapewa ushauri na watu wengine. Yaani yakaisha kuliko hatua unayochukua ni ngumu sana.
Asante sana dangu Sabrina kwa ushirikiano wako.
Asante baba, karibu. Karibu sana.